Ukiendelea kumshangilia Eliud Kipchoge, kuna binti mmoja anayelilia usaidizi wa kipekee. Monica Wambui ni kiziwi mwenye ustadi wa kuendesha baiskeli ingawa hana vifaa maalum vya mazoezi. Matumaini yake ya kuwakilisha Kenya katika awamu ya 14 ya mashindano ya baiskeli kule Uturuki yanafifia kwa sababu hana pesa za kujisajili ili apate pasipoti ya kusafiri. Aidha, ana kiu ya ufadhili utakaomwezesha kujikimu wakati wa mashindano hayo yanayoanza tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe 2 mwezi Novemba.
Saa zingine anachukua baskeli za wenyewe kidogo, anatembea naye, anarudisha, wanapigania makelele kwa sababu anachukua kwa nguvu.
Sina kofia maalum ya mazoezi wala sina viatu. Hata glovu sina. Yaani sina hata baiskeli yenyewe. Nashinda tu nikiomba kwa rafiki yangu kila wakati.
She was meant to travel by the 26th. But then if you look at that time period, how fast would she be able to get that passport? Yeah. And then after that, we have the visa issue. We have to also look for the funding for the same. How fast would all this happen in this short period? We've seen guys who get passports in a day. Yeah, I mean, it can be done.
Nimeendelea kuangalia na ninaona kabisa nikiendelea na shindano la baiskeli nitashinda, kwa sababu kutoka utotoni ninapenda.
Oye cheki, kuna vile sahii mziki manze, kuna vile inajipa manze, yani unacheki, haimaanishi tu tunajibamba yani very reckless.
Kitu ya muhimu kwanza ni kujua hali yako ya status ya HIV.
Kwa hapa hivi tuwapeleke na Rieng, tujue venye manzi tutasaidiana si kaa vijana. Na kama unaogopa kwenda pale hivi kwa clinic, unaweza pitia pale hivi kwa chemist ya mtaa, uitishe a self test kit na wanauza 500 bob only. Unajitestia tu mtaani, unajua hali yako.
Manze, na ukiweza patikana nayo yani ukuwe positive manze, usiogope. Kuna madawa yani jo, kuna counseling manze, eh. Na unaweza kula fit yani, alafu unaweza piga bado ma exercises kiasi kiasi hivi. Na kama nyewe manze ukiweza patikana yani hauna manze, usiasi tu unaenda kutafuta tena.
Cheki, ukiweza abstain.
Lakini maji yakizidi unga,
Wrap it before you tap it.
La bila gloves haiwezi. Rieng ni kujua.
Afya bora, maisha bora. Jipime, jiinue.
I want to run to make history and leave legacy, and that's what keeps me on the course. 100% of myself is just nothing compared to 1% of the whole team. That's teamwork. 60% is my mind is running, 40% is the body. Okay, you need to be absolutely fit physically and absolutely fit mentally. So I'm thanking all the Kenyans for being with me. Please get inspired. Remember, no human is limited.
Only the very brave, the very passionate, and the very determined make it into the den. And then the real battle begins.
There's two here and there's one here. It has to be used in proportion.
Which is giving you the most money at the moment?
How many of these do you have ready to buy?
You both look very, very nice. Thank you.
You guys are stars.
Yes, that is our current strategy.
Find out which innovative and exciting entrepreneurs faced off with the Lions. Catch all the action next week at 8 p.m. on KTN.
Televisheni yenye burudani kabambe na tena kubwa zaidi ipo sasa kwenye king'amuzi chako.
Show babu kubwa imeanza sasa.
Tunakupeperushia sinema, mziki, michezo ya kuigiza na vipindi vingine murwa kabisa.
Yeah, baby. Yeah.
We value your feedback and welcome any comments, queries, or complaints regarding our news content. You can get in touch with us on SMS 22155, call 0719012450, or email feedback@standardmedia.co.ke, or you can send us a letter on Post Office Box 30080-00100, Or deliver it to our offices at Standard Group Centre, Mombasa Road, Nairobi.
Popularly known as DJ, is not your everyday person. He carries a 34-year-old story of a missed diagnosis of rickets.
I could not even carry my bag to school also, because you see that's a load, and the distance between, it was like a long distance.
The same disease passed on to his daughter.
I like how God created me, and sometimes I have some challenges.
Hypophosphatemic rickets is the condition.
And when it comes to the baby starting to walk, then you realize they are delaying in walking because the bones are still very weak.
1 in 20,000 children born are likely to have this condition.
So if you don't have phosphate, the calcium can't form bone by itself.
An inherited genetic condition, this Saturday at 8 p.m. only on KTN News.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tupige mbizi viwanjani tuangazie yaliyomo. Baada ya mwanariadha shujaa Eliud Kipchoge kuandikisha muda bora zaidi wa mbio za marathon, Wakenya walielezea kuridhishwa kwao na namna ambayo Kipchoge ameinua hadhi ya Kenya.
Because he's sending a message that humans are not limited, and for me that's a take home.
It's really important to be here because Kipchoge is from my country and I'm so proud of him.
Tumekuja hapa kupatia Eliud Kipchoge support. Sisi kama Wakenya saizi kama nchi tuko so proud about him. Ni champion wetu, ni legend.